Ikiongozwa na Deputy Director of Music, Bwana Felix Rashui, akisaidiwa na Bwana Nyamai Bandu. Administration, lakini zote sasa ni vitengo vya usalama. Magereza wanapita hapo mbele wakiwa na nidhamu safi kabisa, wakifuatiwa na NYS.
U dabaaldegga maalinta Madaraka Day oo ah 59 guuradii ka soo wareegatay markii uu dalkani Kenya xorriyaddii daakhiliga uu ka qaatay gumaystihii Ingiriiska ayaa waxaa lagu qabtay magaaladani Mombasa, fagaaraha Mama Ngina Waterfront, waxaana horjoog ka ahaa munaasabadani gudoomiyaha nabadgelyada ismaamul goboleedka Mombasa John Otieno iyo weliba sidoo kale barasaabka Mombasa Xasan Cali Joho. Munaasabadda xuska maalinta Madaraka Day ayaa intii uu socday halkani waxaa lagu soo bandhigay qaar ka mid ah dhaqamada kala gedisan ee gobolkan xeebta.
Asante sana.
Hadallada xuskii sanadkan ayaa inta badan waxay ahaayeen kuwo ku qotomay nabadgelyada iyo weliba sidoo kale siday u dhici lahayd doorasho nabdoon.
Kama tunavyojua uchaguzi uko karibu, na mimi ningependa kusema tusitumie vijana wetu kwa mihadarati kuleta vurugu. Tuwe na amani, sisi sote ni wamoja. Hii msimu utapita na sisi sote ni wamoja. Kura ni siri yako. Usione watu wanafanya vurugu, tutaangalia kiongozi mtenda kazi na sote tutakuwa pamoja inshallah. Kwa hivyo naomba watoto wetu wasitumiwe tu.
Tunataka hizi special economic zones. Tena muulizane, kwa nini baadhi ya sehemu nyingine katika Kenya special economic zones ziliweza kupitishwa mbele mbele? We are going to now push special economic zone ya Dongo Kundu na ile ya Miritini ambayo kwamba iko katika infancy stage. I will spearhead that project ili hawa vijana wetu wote waweze kupata ajira ya kimaana. That is the vision that I have for Mombasa. A vision where watu hawatokaa kazi yetu sisi ni kuhadaiwa kiurongo urongo. A vision where we will all move together, kwa pamoja, kila mmoja akijali na akijua ya kwa maslahi ya mwenzake, Bila ya kujali masala ya ukabila wala dini. This is the Mombasa that we have. This is the Mombasa that I envision. Na mimi nawaomba kila mmoja aliyoko hapa, huu ni wakati wa siasa. Never ever ever allow anyone, musikubali kuweza kugawanywa kwa misingi ya dini na kikabila. Musikubali. Tuulizeni wakati Mungu asijalie yaregee haya, lakini hapa hapa ukivuka hapa feri yaliyotendeka katika Kaya Bombo. Na hawa ambao wenye kutoa maneno haya na kuambia mimi leo akizungumza against dini ya mwingine, na wewe kesho atazungumza na mwingine against madhehebu yako wewe. Anayezungumza na wewe kusema ya kuwa kabila fulani haifai, kesho atakwenda kuzungumza na mwingine kuwa kabila yako wewe haifai. Tumeumbwa kuwa makabila tofauti, si kwa sababu nyingine, sababu ni moja, watu waweze kujuana. Mimi ni Abdulswamad Sharif Nasir, mtoto wa fulani na fulani, huyu ni fulani, mtoto wa fulani na fulani. Hatukuumbwa kwa sababu ya kuwa na tofauti ya watu kuuana na kuweza kuuza sera zao ambazo kwamba hazina msingi. Uza sera. Kama huna sera, hatutokubali uuze chuki, propaganda za uongo, mambo ambayo kwamba ni ya tunajua wazi ya kwa haya yatakuja kutuletea shida. Wana Mombasa, na waomba na wasihi, fuateni mioyo yenu, musikubali umoja ambao tumekuwa nao katika miaka yote iweze kuteteleka kwa sababu kauli za watu ambao kwamba hawakufunzwa mwakwao. Mungu atatujalia wana Mombasa watafunzwa na kura ya Agosti hii inayokuja. Asanteni sana na mubarikiwe.
Nataka ukitoka hapa sahihi uende katika hospitali yoyote ya kaunti ya Mombasa, anza Coast General. Mimi kama gavana wa jimbo hili napeana amri yangu leo kwamba kama kuna mgonjwa yoyote ametibiwa leo na ana haja ya kwenda nyumbani, na wale waliokuwa wamelazwa na kwa sababu hawana pesa ya kulipa, ni lazima watolewe leo bure kusherehekea siku yetu. So my brother, enda ndio ukimaliza hiyo uendeleze kupea watu vitu vya bure, watu ambao wanahitaji, sivyo? So wewe mbebe senator, mbebe women rep, mbebe coordinator, enda hospitali pale, na mtu akikuletea kinyoriro nipigie simu. Kila mgonjwa ambaye afai na nyumbani na hana malipo aende. Serikali si ni yetu, hospitali si ni yetu, pesa si ni zetu. Iko shida hapo?
Wananchi wa Mombasa tumeshirikiana nao sana na wanatupasha habari kuhusu hao vijana wachache wachache wanasumbua wakaaji wa Mombasa. Ningetaka kuwaambia kwamba hatutapeana nafasi hata kidogo. Hao vijana wachache wanakataa kuweka amani. Polisi, idara za polisi zote, all security agencies within Mombasa, tuko tayari kupambana na wao. Na Your Excellency Governor, na kuhakikishia kwamba hii uchaguzi inakuja ya August, tumejipanga kama security agents, na ukiangalia hapa utaona wako tayari. Tutapea wananchi wa Mombasa security bila ubaguzi, bila mapendeleo, because kazi yetu sisi hatufanyi siasa, kazi yetu ni security 24/7, kuhakikisha kwamba mkaaji wa Mombasa anakaa kwa amani na atafanya biashara zake kwa amani. Ile mbegu mbaya kidogo kidogo tunaondoa, tunapeleka mahali anapewa chakula na serikali, akirudi atakuwa amerekebisha tabia. Hatutaki vijana wakufe mapema, ni kukufisha tu mahali pale.
Na tuko na mkuu wa nini wa idara ya prison ananiambia nafasi ni nyingi bado. Kwa hivyo tufanye kazi wale kidogo kidogo, Your Excellency, tutume pale. Hiyo institution isikae bila activities. Wao watafanya kazi gani? Watakosa kazi. Lakini muhimu ni hao vijana mrekebishe tabia. Nini, uhalifu hailipi hata kidogo, hailipi. Lakini tunahakikishia kwamba kuanzia saa hii kampeni zitaanza. Vijana tafadhali, wewe kura hiyo 100 umepewa, lakini usipige mtu, usitupe mawe, usitusi mtu. Fanya nini? Piga kura yako mahali unataka, ukiweka amani. Ujue ya kwamba baada ya tarehe 9, tarehe 9 mwezi wa 8, hutahama mahali unaishi. Utakaa hapo na jirani yako. Kama ulimtusi ama ukatupia mawe, utaishi namna gani miaka ingine 5 na jirani yako? So tuchunge vijana na tuweke amani. Yangu ni hayo, na tuko pamoja, tupashe habari na usiogope. Usalama inaanza na mimi. Ukumbuke wakati wowote usalama inaanzanga na wewe mwenyewe mwananchi. Na nyinyi ndio mnakaa wengi huko, polisi tuko wachache. So tutumie chiefs, assistant chiefs, wazee ya mitaa, balozi kupasha sisi habari, au wadogo wachache wanasumbua sisi. Otherwise, Your Excellency sir, thank you. Yangu ni hayo tu.
Goobta ay munaasabadani ay ka dhacaysay oo roob mihigaan oo ka dul curtay ayaa waxaysan saameyn ku yeelan ciidamadii gaadiga ciyaarka halkani ka sameynayay, iyadoona ay sidoo kale bulshada kasoo qaybgalayaasha oo laga dareemayay waddan jaceyl ay iyaguna uu roobka ku dul dhammaaday. Munaasabadani lagu maamuusayey 59 guuradii ka soo wareegatay markii ay Kenya ay xorriyadda qaadatay ayaa halkan waxay ku dhammaatay jawi aad u wanaagsan. Maxamed Cabdi Bootaan.